Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna kitu moja imeniudhi sana. Kuna kitu moja imeniuma sana kama Muislamu, ambayo Waislamu wengi sijui kwa nini wanafanya kufanya hii kitu. Kuna jamaa mmoja anaitwa hapa Omosh wana wa Jakababa. Ni mpiga siasa hapa Jacaranda. Alisilimu. Jamaa alisilimu. Sijaona mtu amemfuatilia kwa masomo yake ya kidini. Sijaona mtu akimfuatilia kumfundisha. Jamaa naona siku hizi anakuja live kwa TikTok, anakula miraa, anachiu miraa. Mimi nauliza swali, nani anamwambia mtu akisilimu lazima akuja chiu miraa? Nani anamwambia Waislamu mtu yeyote akiingia hakukuwa anakula miraa? Sasa hivi ameingia Uislamu anaanza kuchiu miraa. Muislamu gani muingiza kwa miraa? Wewe uko na time kuingiza huyu jamaa kuchiu miraa na huna time kumpeleka aenda some? Kwa sababu Omosh 1 hour hakuwa anachiu miraa. Omosh 1 hour hakuwa anaingia TikTok akikula miraa. Sasa ni Omosh 1 hour anachiu miraa akiingia kwa TikTok. Anaona hiyo ni Uislamu. Kukula miraa si Uislamu. Omosh 1 hour. Hiyo ni ujinga na hiyo ni ukafiri na hiyo si Uislamu. Sawa? Ukiona mtu anakunywa pombe Muislamu, huyo si Muislamu. Muislamu hakunywi pombe, Muislamu hachiu miraa. Au ni fake Muslim. Huyo jamaa alikufundisha kukula miraa, sasa kufundisha hata kusoma dini. Huyo jamaa alikufundisha kukula miraa, sasa kufundisha hata kuenda choo na maji. Huyo jamaa alikufundisha kukula miraa, sasa kufundisha hata kusoma Quran. Huyo jamaa alikufundisha kusoma miraa, sasa angekufundisha hata kuswali. Huyo jamaa alikufundisha kukula miraa, sasa kulipia hata pesa akupeleke Kampala hapa Mombasa usome hata dini kidogo. Huyo jamaa alikufundisha miraa ni mjinga sana. Na huyo jamaa Mwenyezi Mungu hatamwadhibu. Hebu angalieni hii video. Ni video kidogo, angalieni Omosh 1 hour akikula miraa kwa live. Umeona na macho. Sina mwekelea, sina mwingilia, ni ukweli tuseme. Hiyo si Uislamu. Hiyo si Uislamu. Usikuwe Omosh 1 hour uliingia Uislamu ili ukule miraa. Usikuwe mlikuwa umeingia Uislamu kule miraa. Sio ukibaki tu basi Ukristo yako huko. Na huyu mtu alifundisha Omosh 1 hour kukula miraa ni Mkristo ni Muislamu? Si ni Muislamu tu. Kwani hakuchukua hiyo fursa ya kumfundisha dini? Angalia vitu unafundishwa sasa. Miraa ni kama mtu amekufundisha kukula miraa, mtu akufundisha kuvuta bangi, kunywa pombe, kwenda disco, kufanya ukahaba, kufanya malaya. Hiyo ni mtu amekufundisha dhambi kama hiyo. Miraa ni dhambi, miraa si dini ya Kiislamu. Miraa si drugs ya Kiislamu. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Watu wanafanya tu kwa sababu ni kichwa ngumu. Watu wanafanya tu kwa sababu hakuna sheria ya kufuatilia. Watu wanafuata tu kwa sababu hatuko kwa nchi ya Uislamu, lakini hizo ni dhambi. Hizo ni uchafu. Hizo ni ulevi.